Karibu sana mtazamaji wa The Minutes TV. Kama ndo mara ya kwanza unakuwa mwanafamilia wa The Minutes TV, unaweza ukabonyeza alama ya subscribe ili kuendelea kuwa moja kati ya familia kubwa sana ya The Minutes TV. Na leo tutakuwa napiga story na mrembo video vixen, watu wengi tumemjua huko, Naiya. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Maeneo yako ya kujidai, Masaki, Msasani, how do you feel kwa maeneo kama haya?
Yeah, najihisi na enjoy.
Kwa Mpalange wewe hamna?
Hapana.
Tofauti na huku sehemu gani ambao tunaweza tukampata Naiya?
Yeah, Masaki, Msasani, Hayati. Honest napenda kuenjoy.
Okay, kwa watu ambao wanakufahamu kwa jina la Naiya, labda kwa jina lako halisi, una jina lako halisi lililo kwenye vyeti, kwenye vitambulisho ni jina gani?
Hanaiya.
Naiya.
Hanaiya.
Hanaiya.
Yeah.
Okay, natamani kujua video yako ya kwanza iliyokutambulisha kwenye game.
Ya kwanza, I remember ilikuwa ni ya Dully Sykes Togola. Yeah.
Connection na Dully Sykes ilikuwaje?
Namjua. Yeah, ananijua toka niko mdogo. Najuana.
Ni kitu ambacho wewe ulikuwa unakipenda au yeye alikushawishi kuingia kwenye hiyo video?
Mimi nilikuwa napenda tu.
Kwa video vixen.
Yes.
Ndoto yako nini sasa mpaka sasa hivi?
Ndoto yangu. Niko na idea nyingi, sasa sijui umekusudia ipi.
Yeah, kwenye video vixen.
Ni kazi ambayo naipenda.
Unatamani.
Naipenda tongea na
Okay, Mei 1 ni siku ya birthday yako ya?
Yes.
Tulimuona msanii kutoka Nigeria, Peter P Square. Yeah, Peter P Square alikuwish her birthday, akajirecord, akakutakia her birthday wewe, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi. Watu wengi hawakutegemea ukaribu wako wewe na yeye. Labda tuanze na hapo kidogo. Ukaribu wako wewe na P Square ulikujaje? Na Peter?
Yeah, aliniDM tu, akanisalimia. Hivyo tukawa tunachat tu kama marafiki. Basi kaa hivyo.
Hakuna cha zaidi.
Hapana.
Mpango wa yeye kuja na yeye nini kwenda Nigeria?
Hamna.
Ni kweli?
Hapana, tulikuwa tunachat tu kawaida tu.
As a friend.
Yeah, kama marafiki wa karibu.
Na mahusiano yako mpaka sasa hivi wewe na yeye
Hatuna uhusiano wowote.
bado mna chat?
Kitu. Ni marafiki tu.
Natamani kujua mara ya mwisho kuchat naye.
Sasa kufika kama mwezi hivi.
Kwa mwezi wa 3 leo tarehe 10 na ngapi leo? Kwa na wiki chache zilizopita.
Yeah, kama mwezi.
Hongera pia. Ni msanii mkubwa.
Yeah.
Hautamani kuwa moja kati ya familia kwenye video zake?
Yeah, aliniambia. Yeah, aliniambia kuna, yani ameniambia lazima nifanye na wewe video. Yeah.
Tutegemee kuonekana kwenye video ya Peter P Square Nigeria.
Aliniambia atakapoingia Tanzania atanitafuta au kama hajaja hapa tutafanya huo mpango, atanifanyia mpango, nitasafiri, nitafanya naye kazi. Ila ameniambia lazima nikuchukue kwenye, yani lazima uwepo kwenye video yangu. Yani
Alikwambia what special, kitu gani special ambacho nacho?
tu you are so beautiful. Lazima utahusika kwenye video yangu.
Okay, hongera sana.
Thank you.
Labda ikitokea imefika hatua ya kufanya naye video, kiasi gani cha pesa ambacho ungependa kumcharge?
Yeah. Kwa yeye kama dola 2,000 tu.
Okay, na bongo wa bongo waga anachaji kama dola ngapi?
Na bongo inategemeana. Kama ikiwa kila kitu kwangu naweza kukost milioni 1.
Kama kwao?
Kama ikiwa kila kitu kwao ni 700,000. Hela ndogo tu. Si unajua hela ambazo wanalipa wasanii wa kibongo. Yeah.
Ni video gani ambayo ulienjoy sana na ulilipwa kiasi kikubwa cha pesa?
Video ya Baraka Da Prince, Siachani Nawe. Nililipwa hela nzuri kidogo.
Tulikuona kwenye video ya ambayo ilifungia ya Diamond pamoja na Rayvanny Mwanza. Natamani kujua kwamba ulipokeaje baada ya video kutoka, kwa sababu video ilienda viral sana. Baada ya kutoka tu haikukaa muda mchache ikaja ikafungiwa. Na ni video ambayo ilifanya vizuri pia. Mapokezi yako wewe kama video vixen ambao ulihusika kwenye hiyo video.
Hapo yani iliniuma of course baada ya ile nyimbo kufungiwa kwa sababu I say ni video moja ambayo nilikuwa nimetokea vizuri sana yani, sana. Even if tulikuwa ma models wengi ambao wamepangwa, lakini sini yangu mimi ambayo nimeicheza nilikuwa nimetokea vizuri sana. Na hata nyimbo pia nilikuwa naipenda sana. Kwa hiyo iliniuma niliposikia ile nyimbo imefungiwa. Yeah.
Yeah, kilichotufanya pia leo tuwe pamoja na wewe ni moja kati ya video ambayo imetoka hivi karibuni ya Lala ambayo kaifanya Rayvanny pamoja na Jux. Natamani kujua ukaribu wako wewe na Rayvanny, ni nani alikupa connection ya wewe kuingia kwenye hiyo nyimbo? How do you feel kwa moja kati ya part ambao wamekamilisha video ya Lala ya Rayvanny pamoja na Juma Jux?
Mtu ambaye amenipa connection ya hiyo video ni Hanscana. Lakini ukiacha hivyo, mimi ukaribu wangu na Rayvanny ni washikaji, yani tunajuana muda muda sana. Nakumbuka mara ya kwanza nimeenda Oman, tulikuwa tuna chat nini, nikawa namtumia video zangu ya nyimbo yake ya kwanza. I remember ilikuwa ame shoot na modo hivi anaitwa Official Link. Yes. Nafikiri ni kwetu, ilikuwa ni nyimbo yake ya kwanza sijui. Yes. Kwa hiyo nikawa najisnap, nikawa namtumia videos na hata yeye mwenyewe aliniambia na yeye anataka siku moja utokee kwenye video yangu. Kwa hiyo siku ambayo tumekutana location, yani alikuwa ni surprise yani.
Umeniambia una ukaribu na Rayvanny. Mara mwisho kuchat naye ilikuwa ni lini?
Kuchat naye kwenye message. Kipindi kile kile cha video wakati tumemaliza kushoot.
Tuibie siri kidogo. Ulikuwa unajua ukaribu wake yeye na Paula?
Kwa kweli.
Tuibie bwana, usitufiche.
Hapana. Hatujawahi kulizungumzia hilo.
Ukumbuki? Kweli?
Kweli hatukuwahi
Hujawahi kuona message la Rayvanny na Paula?
Hapana. Sijawahi kuzungumza naye kwenye hilo. Ni washikaji tu.
Yeah, okay. But pia natamani kujua Lala, kitu gani ambacho ulikipenda kwenye hiyo video?
Sini ambayo nimeipenda pale kwenye kochi, the way tulivyokuwa tuna shoot. Yeah, ni sini ambayo nimeipenda sana.
Alafu kuna sehemu bwana, kuna Snapchat, kuna video snap moja huko na Rayvanny kama unamshika shika nywele hivi. Unaikumbuka?
Yeah.
Yeah, hiyo ilikuwa katika mazingira gani?
Hiyo video. Yaani kama nilivyosema, Rayvanny mimi ni mshikaji wangu wa karibu sana. Ni watu ambao tunaongea mambo mengi nini. Yaani ni mshikaji, ni zaidi ya mshikaji. Yaani ndio hivyo alivyoniona, yani hakutegemea kama nitakuwa pale location. Ndio hivyo.
Na nilia kukasirika Paula
Nani? Si kwa kweli mimi sijui kinachoendelea baina yao wawili.
au hakuiona?
Sijui.
Umeona, lakini SMS za
Sijawahi kuzungumzia mambo yake.
kweli. Na Diamond, ushakuwa karibu na Diamond?
Hata Diamond ni mshikaji tu.
Kuna video yake yote ambayo ushafanya? Diamond kama Diamond, video gani?
Diamond kama Diamond hapana, zaidi ya Nyegezi.
Nyenyezi. Okay. Unatamani lakini kufanya.
Yeah, kama itatokea nitafanya. Sababu ni kazi ambayo naipenda.
Okay, una urafiki na Nana, right?
Na yupi?
Nana huyu Nana wa Ibra.
Yeah, rafiki yangu.
Nana wa Ibra una urafiki naye? Kabisa. Niliona pia, niliona kama sio Snapchat ni video mko pamoja. Sijui ilikuwa ni harusini, sijui ni nini, mlikuwa na wewe na Nana. Urafiki wenu ukoje? Au umeanza lini au ni hivi tu karibuni baada ya wote kuingia kwenye hiyo game ya video vixen?
Nana mara ya kwanza tulikutana club. Tulikutana Elements.
Na pia tukawa tunakutana kutana sehemu nyingi, kwa hivyo mpaka tukawa marafiki.
Unatamani kuja kuacha kwa video vixen?
Hapana. Sababu ni kazi ambayo naipenda na nimetoka nayo muda mrefu. Unajua mimi nipo kwenye game muda mrefu sana. Muda. Inaweza kufika miaka hata 7.
Miaka 7?
Yeah.
Aisee, ni muda.
Nyingi sana, nyingi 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 sana.
Video vixen nani anakusumbua kibongo bongo ambayo ukimuona yani
Hapana. Hamna ananisumbua.
unaweza kuwa dancer?
Yeah, kama nikielekezwa pia naweza nikafanya. Nikielekezwa kucheza style nini kama video ya Bob Junior, nielekezwa ucheze kama Kiarabu, Give Me, kama uliona.
Yeah, nimeiona.
Kama kuna vipande hivi watu ambao wameona nilikuwa na react kama anacheza Kiarabu hivi.
Natamani hujapata nafasi ya kufanya video na Mbosso?
Hapana.
Mbona kama una maazi fulani hivi ya Kitanga, ya Kiarabu Arabu hapo hujapata?
Mbosso ameshazoea kuchukuaga half caste, anapendaga half caste Waarabu.
Hujawahi kumcheki?
Hapana.
Na kitu gani cha kushare na mashabiki zako?
Yaani vipi?
Kitu gani ambacho unaweza kashare na mashabiki zako sasa hivi? Kitu chochote kile kutoka kwa Naiya.
Mimi?
By the way, watu wengi wanakufananisha, sorry, watu wengi wanakufananisha na Taya. Unamjua Taya?
Ah, namjua.
Ushawahi kukutana na hizo comment?
Sijawahi.
Naiya, Taya, Naiya, Taya, Naiya, Taya. Watu wengi wanakuwa kama wanawafananisha hivi, kama brandi zenu zinaendana endana hivi.
Sijui.
Ni kweli?
Sijui kama nimefanana naye kwa sababu mimi muonekano wangu bado sijaona mtu ambaye wa kufanana na mimi. Hata kwenye videos pia wananiitaga jini. Manake mimi kwenye video hata kama tumewekwa mamodo 20, lakini nitaonekana mimi kutokana na nyota yangu.
Jini.
Kwa hiyo sijaona mtu bado, yani bado sijaona mtu ambaye wa kunifikia mimi bado katika hawa mamodels.
Kwa Naiya ni jini.
Yeah.
Shetani linang'ata.
Kabisa, yani nikiingia sehemu.
Watu wanajua. Okay, kuna video yote soon ambayo umeifanya?
Hapana.
Baada ya Lala ya Rayvanny na Jux, je, ulitamani kufanya video yote ya Jux?
Ilitokea lakini tulishindana kwenye bei.
Baada ya kukutana location tena kwa mara pili, hakuna maongezi ya we na Jux tena ya video?
Hapana.
Thanks
Shikaji tu pia na.
for your time.
Okay. Asante na nyinyi.